Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia faida ambayo zinapatikana katika Suratul Hashr kuanzia aya inayosema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, yani aya za mwisho za Suratul Hashr. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthal nadribuha. Kuanzia hapa mpaka mwisho, ukisoma hizi aya tano au aya nne hizi za mwisho kabisa wa Suratul Hashr, hizi faida zake Mtume anasema an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah, hadithi imetoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amradhi, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qaraa Suratul Hashr, mtu yoyote atakayesoma hii Suratul Hashr, lam yabqa jannatan wala nar, haitobakia pepo wala hautobakia moto wala arshi wala kursiyu, wala arshi ya Allah wala kursiyu, kiti cha Allah huko juu, wala hijabun, wala hijabu yoyote, wala samawati sab'u wal ardu sab'u, wala mbingu saba hazitobaki, wala ardhi saba hazitobaki, wal hawamun, na wala kitu chochote hakitobaki, watairu, na ndege, wanyama hawatobaki, warihu, na upepo, washajara, na miti, wadawabu, na wanyama, waljibalu, na majabali, washamsu, na jua, walqamaru, na mwezi, walmalaikatu, na malaika. Hivi vote vote hivi utakaposoma Suratul Hashr aya za mwisho, illa sallu alaihi, isipokuwa vinamswalia mtu ambaye atakayesoma aya za mwisho za Suratul Hashr kuanzia lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin. Ukisoma kuanzia hapo mpaka mwisho wa Suratul Hashr, basi hivi vitu vyote hapa nilivyovitaja, alivyovitaja Mtume anasema vote illa sallu alaihi, isipokuwa vitakuswalia wewe uliyesoma aya hizi za mwisho za Suratul Hashr. Mtume akasema fa in mata min yaumihi, mtu atakapokufa mchana wa hiyo siku ambao ukasoma hii Suratul Hashr, au lailatin, au akifa usiku ambao ukasoma hii Suratul Hashr, basi matan shahidan, mtu huyo atakuwa amekufa shahidi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiache kusoma sura hii aya za mwisho za Suratul Hashr ili Mwenyezi Mungu akujalie kheri, vitu vyote hivi vikuswalie wewe, na pia ukifa katika siku hiyo basi utakuwa umekufa shahidi sawa na watu waliopigana vita vya Badri, na Mwenyezi Mungu atakulipa ujira huo inshallah. Usiache kusoma aya hizi, Qur'ani ndio kila kitu, na usiache kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.